Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, ikiwa ni siku ya Jumanne, tarehe ni 2 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu tukidadavua linaanza kwa kutujuza kwamba Dr. Mpango asema rumbesa marufuku nchi nzima. Ni Dr. Mpango asema rumbesa ni marufuku nchi nzima. Huko nako sababu ya JK kutajwa tuzo bora ya elimu kwa Afrika ni zipi? Ukizama ndani ya gazeti lako hili la Mwananchi utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Huku nako jinsi skendo zinavyomtesa Dr. Ruto kule Kenya. Taarifa leo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6 kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi. Mwananchi bado linazidi kutujuza kwamba kilio cha tawala uhaba wa vituo vya kujazia gesi za magari, kitanzi cha gawio. Hivyo ni Rais Samia afichua mbinu za vigogo wa mashirika kukopa benki na kulipa gawio la serikali, awaonya kinachotokea kwa Chalamila, amtaka akuwe. Okay, naam, hapa nasema kwamba katiba mpya mwarobaini uongozi wa vyombo vya dola. Hii ni katiba mpya mwarobaini uongozi wa vyombo vya dola. Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi. Naam, Nipashe Mwanga wa Jamii ndiyo gazeti ambalo ninalo hapa mezani, na lenyewe katika habari kuu linaanza kwa kutupasha kwamba Samia asema siangalii makundi, ahidi kubadili madisi madasi, Chalamila apewa nini? Taifa na hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, naam. Hapa utapata kuhusu taarifa kuhusu matumizi ya tiketi za kielektroniki mabasi mikoani imekuwa kizungumkuti. Ni vipi? Taifa na kiundani zaidi utaipata gazeti lako la Nipashe kwenye ukurasa wa 4. Kwenye yaliyomo yamo utapata taarifa kuhusu mganga adaiwa kumwogesha dawa ya mapenzi mwanafunzi kisha kumtorosha. Okay, ni wapi imekuwaje? Ukizama ndani gazeti lako la Nipashe utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Huku nako nyongeza mishahara Tusta kutoa tamko ni lini na imekuwaje? Taarifa na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 kwenye gazeti lako hili hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Okay, Uhuru ukweli daima ndio gazeti ambalo ninalo ninyi hapa mezani. Katika habari kuu tukilipitia pitia hapa kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Rais Samia asema sina makundi, ataka mapato kwa ma-RC, Chalamila naye apewa angalizo. Okay, naam, Rais Samia Suluhu asema yeye hana makundi. Okay, Uhuru ukweli daima bado linaendelea kutujuza kwamba Dr. Mwinyi aeleza JWTZ inavyochangia maendeleo. Yule Dr. Mwinyi aeleza jinsi JWTZ inavyochangia maendeleo. Okay. Naam, ili gazeti lako la Uhuru ukweli daima katika kurasa zake za mbele bado inaendelea kutujuza kwamba serikali yaja kivingine sekta ya kilimo na uvuvi. Huku nako wana CCM 23 wajitosa ubunge Afrika Mashariki. Okay, kiundani zaidi utaipata taarifa kwenye gazeti lako hili ili la Uhuru ukweli daima. Tukiachana gazeti la Uhuru ukweli daima, anakuletea gazeti lako hili la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, na lenyewe katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba dili jipya Simba Sports Club unyama sana, wasaini mkataba wa kihistoria vigogo watamba, huku Oakland aionya Yanga Fili naye apewa kazi maalum. Hiyo ni live kutoka Ismailia. Hiyo ni live kutoka Ismailia. Okay, naam. Huku nako Yanga wanasemaje? Hiyo ni mitego mipya ya Nabi. Hiyo ni mitego mipya ya Nabi ambapo Yanga yaweza kusubiri maandalizi ya fika safu ya kibabe. Okay, bila kusahau Edo ashuka na Mandonga. Tetesi za usajili Ulaya, utapata ratiba mpya pia ya EPL kwenye gazeti lako hili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Huko nako Azam Furu sayansi kule Misri, bingwa wa England huyu hapa ni nani na imekuwaje? Ukizama ndani gazeti lako la Nipashe Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, utapata taarifa kiundani zaidi. Okay, naam, bila kusahau kesho ni Monaco versus PSV ambayo game itapigwa saa 3 kamili usiku, huku nako wanaramba ramba furu sayansi kule nchini Misri. Okay, naam. Raia Mwema muungwana ni kitendo. Jumanne ya leo nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba mkeka mwingine waja. Rais Samia asema utagusa ngazi zote, amfunda Chalamila, amtaka aache utoto. Okay, naam. Kunako gawio la mashirika changa la macho, hiyo ni gawio la mashirika changa la macho. Huyo ni rais afichua yaliyohaha kukopa mabenki kunusuru vibarua vyao. Okay, naam. Hapa nasema kwamba wanahabari waonje joto ya jiwe uko msibani, na imekuwaje? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Gazeti lako hili la Raia Mwema muungwana ni kitendo. Okay, naam. Wamachinga ndilo gazeti ambalo ninalo na lenye mezani hapa katika habari kuu kurasa zake za mbele na tujuza kwamba Rais Mwinyi awapongeza JWTZ kwa kuendelea kusimamia ulinzi na usalama hapa nchini. Huku nako Dr. Mpango afungua rasmi maonyesho ya 88 kitaifa mkoani Mbeya. Okay, hiyo ni Wamachinga. Bado inatujuza kwamba Samia atema nyongo. Hiyo ni Rais Samia atema nyongo wakati akiwaapisha au marasi madisi na madasi. Huku nako Waziri Ummy anasemaje? Serikali imejiandaa kufadhili masomo ya madaktari bingwa wa saratani. Okay, bila kusahau Waziri Aweso acharuka kero maji vijijini, awataka RUWASA kufuata maangalizi ya serikali kuhusu mambo ya yote yenye changamoto ya maji nchini. Okay, naam. Huku nako Haji Manara aomba radhi maneno yake kumdhihaki Waziri Mchengerwa. Huyo ni Haji Manara aomba radhi maneno yake kumdhihaki Waziri Mchengerwa. Okay, naam. Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba mkataba Simba funga kazi ukunako Afrika Mashariki ya ng'ara kwenye sekta ya madola. Okay, hukunako Mtanzania atinga robo fainali katika jumuiya ya madola. Okay, naam, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti niliyopita siku ya leo, siku ya Jumanne kabisa, tarehe ni 2 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kuweza kukusomea vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakia siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.